Yatabakia, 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 matendo ya Bwana yatabakia daima. Chapa shangwe na vigelegele kwa ajili yetuokoa, aliyetoa uzima wake kwa ajili yetu. Amina.
Basi utaweza kukaa, kamata nafasi na Mungu akubarikie muda huu. Alafu tukamate nafasi hizi za mbele hapa, waimbaji tukae hapa mbele, haina shida. Tukifungua Biblia katika Wafalme wa Pili sura yake ya 4, tunaanza verse ile la 8 na kuendelea. Unaweza kumpatia mwalimu Biblia yako, patie mwalimu alafu asome. Nasema tunasoma Wafalme wa Pili sura yake ya 4, tunaanza 8 na kuendelea. Na tafuta zungumuza juu
Yesu.
ya sadaka na nguvu zake. Ndio chapitre 4 le verset 8 na kuendelea.
Wafalme wa Pili sura 8, neno la Mungu linasema,
Amen.
na ilikuwa siku moja Elisha alikwenda Sunemi, na kule alikuwa mwanamke mmoja mkubwa, naye akamshurutisha aje kula chakula. Na ilikuwa kila mara alipopita njia ile aliingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mume wake, tazama, mimi ninaona ya kuwa mtu huyu anayepita kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Ninakuomba tumufanyie chumba kidogo juu ya kuta, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa. Na itakuwa wakati anapokuja kwetu ataingia kule. Na ilikuwa siku moja alifika kule, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, uite yule Msunemi. Na wakati alipokwisha kumwita, akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii, wewe utendewe nini? Unataka neno kusemwa mbele ya mfalme au kwa mkubwa wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa.
Salama. Ninakaa.
Verse 13. Akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii, wewe utendewe nini? Unataka neno kusemwa mbele ya mfalme au kwa wakubwa wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mume wake ni mzee. Naye wakati alipokwisha kumwita, akasimama malangoni, akasema, wakati huu nyuma ya mwaka mmoja Utakumbatia mwana. Akasema, sivyo, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi kijakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati ule nyuma ya mwaka, kama Elisha alivyomwambia. Hata wakati yule mtoto alikuwa, siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwa wavunaji, akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, umchukue kwa mama yake. Na wakati alipomchukua na kumpeleka kwa mama yake, akakaa juu ya magoti yake hata uzuhuri, kisha akafa. Naye akapanda akamlalisha juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango. Kisha akaita mume wake akasema, tafadhali unitumie mmoja watumishi na punda mmoja, ili niende kwa yule mtu wa Mungu wa haraka na kurudi tena.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana Mungu kwa neema hii ametupa jioni ya leo, ili tena tuje hapa tusikie mausia yake, namna gani anavyotuongoza katika namna ya kumtumikia, namna ya kujitoa kwake. Malengo ya juma ni ili kila mmoja wetu aweze akafikia hatua ya kujua kipi atakachokifanya, pia kufunguliwa akili ili tuweze kujua namna gani tutakavyotembea na Bwana katika mwaka huu wa 2026 hata na miaka zinazokuja nyuma. Alafu nimesikia katika Biblia usomi mrefu kabisa, usomi ya mtu ambaye tunamjua, tumefundishwa juu yake, hadi tena ambapo Bwana anataka jioni ya leo tutoshe mausia yake kwa ajili ya kulisha nafsi zetu. Ni habari za mwanamke wa Sunemi pamoja na Elisha pamoja na mume wake na mtoto na pia mtumishi wake Gehazi. Biblia inatuambia ya kwamba Elisha alikuwa na zoezi ya kupita. Kiswahili ilisema akaenda Sunemi, lakini katika lugha ya Kifaransa wanasema alikuwa anapita Sunemi akielekea mahali fulani. Na nilipendezwa sana na verse inayosema alikuwa anapita akienda mahali fulani, sababu hakuwa Sunemi ndipo anaenda kukaa, hapana. Ilikuwa mgini ambayo ilikuwa kwenye njia anayoitumia kila mara kwa ajili ya kuelekea mahali fulani, mahali ambapo anaenda kukutana na Bwana. Na niliposhuka na usomi nikaelewa kila mara alipokuwa akipita Sunemi alikuwa anaenda juu ya nafasi palipokuwa pametakaswa kwa ajili ya rencontre personnelle yake pamoja na Mungu. Biblia inatuonesha akienda juu ya mlima, haijatupatia jina ya mlima huu, lakini nitakapopata jina nitawaambia. Halafu kila mara anapopita, mara pengine ilienea magharibi akiwa hajafika mahali anapokwenda, na alikuwa anagaagaa katika mgini, anaweza lala kwa hoteli, anaweza lala mahali fulani. Alafu Biblia inatuonesha mtu aliye na macho inayoona tofauti. Jana nilisema juu ya mtazamo inayoona tofauti, ya kwamba inaweza kukuletea muujiza ambayo watu wengine hawangeliweza kukupatia. Kila mara macho yako inaona tofauti, kila mara unakuwa na macho ya kuona jinsi wengine hawatazame, unakuwa na fasilite ya kupata kitu ambacho wengine hawatakipata. Bwana Yesu asifiwe. Tulieleza juu ya kuple ya Manoa pamoja na mke wake jana, na tukaonesha namna gani mke wake alikuwa na macho ya kuona malaika ndani ya mtu. Halafu leo tunazungumzia mwanamke wa Sunemi ambaye pia alikuwa na uwezo ya kuangalia watu wanaopita barabarani na akafikia hatua ya kupata utofauti kati ya wale watu. Angalia mtu ambaye unakaa naye, ukimwangalia vizuri unaweza kutazama haumjui, ama unaweza kuwa unamjua Lakini hauna uwezo ya kuangalia namna gani Mungu amemfanya ili aweze kuwa msaada katika maisha yako. Ndiyo maana sisi wahubiri tunazoea kuambia usimdharau mtu kwa sababu ya kumtazama kwa mara yako ya kwanza, ama usimhukumu mtu kwa kumtazama katika maisha yake ya kwanza, sababu haujui baada ya nyakati atakuwa mtu gani. Unaweza ukamdharau leo na baada ya miaka 7 akawa naziri mkubwa katika nchi, na ukasikia haya kumuomba msaada, sababu kuna siku umemsema vibaya mbele ya watu. Hata kama mtu unapomuona kwa macho ya kawaida akafanana kama hafai mbele zako, mpe heshima zake, na kama hautaweza kumpa heshima, usimseme vibaya ama usimtendee vibaya, sababu kesho ni fumbo. Anaweza kawa mtu mkubwa mwenye heshima na mwenye sifa na akakuwa solution juu ya problemu za maisha yako. Kila mara nawaambia watu naposema hivi, ungelimtazama mchungaji Arioste miaka karibia 15 zimepita, haungelikuwa na uwezo ya kujua kwamba kuna siku moja atakuwa mchungaji na atasimamia kanisa kubwa kama na hili. Ungelimtazama Ndovya ya Venta, ungelimuona ka kijana ambao kanavaa pitura tu katika kartie, haungelijua ya kwamba baada ya nyakati atakuwa mpakariwa na atawaingiza watu katika ufalme wa Mungu. Ungelimuona Josué iya besela kenza, haungelijua ya kwamba kuna siku moja atakuwa mhubiri na Mungu atamuweka juu ya mataifa kama nabii. Haungelipewa neema ya kutazama hiyo maisha ndani yetu. Na kwa gisi mnakaa pale, msizarauiane leo, sababu kesho narejea ni fumbo, inaweza ikatokeza. Uliyekaa naye leo ndiyo miliona wa kesho, uliyekaa naye leo ndiye presida wa kesho, uliyemdharau leo anaweza kuwa guvernero wa hii province na ukashindwa namna gani utakavyomsogelea. Ndiyo maana kama kuna jambo la kuomba katika mwaka huu ni Mungu akupatie macho ya kutazama watu katika mtazamo wa mbinguni. Anayenifuata sema amen. Noa aliokolewa. Hivi ndivyo mwanamke wa Sunemi akamkaribisha Mungu katika nyumba yake. Alizani anamkaribisha mtu, alizani anamsaidia mtu, akumbe alikuwa anasaidia shida ya utasa ambayo imefanya miaka. Kuna mtu unaweza kumsema vizuri na maisha yako ikabadilika. Kuna mtu unaweza kumsaidia na maisha yako ikabadilika. Kuna mtu unaweza kumuingiza nyumbani mwako na salama ikakaa. Pia salama ikaisha. Kuna pia wapakaliwa wa Mungu wakaingia mahali fulani, salama inaongezwa. Maombi yangu katika mwaka hii ya 2026 kwamba Mungu alifanye akufanye kuwa chanzo cha mabadiliko mazuri katika maisha ya wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na Gehazi walikuwa na zoezi ya kupita. Alafu mwanamke huu wa Sunemi alipowatazama akaanza kuwaita wakule chakula. Hawajawahi mwambia tunasikia mema. Na waambia mema ni akiba. Unaweza ukamfanyia mtu mema leo, baada ya miaka 50 akawa msaada kwa familia lako. Unaweza ukamsaidia mtu leo, anaonekana na kama anachakaa, lakini kesho akawa mkombozi wa familia lako. Haijalishi hali aliyo nayo, mujifunze kutendeana mema kati yenu. Waimbaji, Bwana Yesu asifiwe. Kadiri mnavyoimba hamjui kesho ya mwingine, hamjui huyu ni nani kesho, hamuelewe mwelekeo wa Mungu katika maisha yake. Kadiri mnavyoimba pamoja, msiwe na desturi ya kushushiana maneno dhaifu ya kuvunjana mioyo, bali mjifunze kutiana moyo na kuombeana, kusogeshana mbele, sababu kesho haujui yule anayekamata microphone atakuwa mtu gani. Haujui yule ambaye hakamatake microphone, yeye anakuwa kumstari wa mwisho. Haujui kesho anaweza kuwa nani. Ndiyo maana nawasihi mujifunze sana, na si tena kwa rehema za Bwana, mujifunze sana kutendeana mema. Angalia mtu ambaye unakaa naye, jifunze kunitendea mema. Mwambie hivi, jifunze kunitendea mema. Mwambie tena, jifunze kunitendea mema. Usiwe kama watu wa dunia ambao wanawatendea watu mema baada ya kufa. Sisi wanadamu Sauti yangu inakuwa kidogo, unatosha kauzito ndani yake. Sisi wanadamu tumeumbiwa na hali ya kuonesha upendo kwa maiti kuliko kuonesha upendo kwa watu walio hai. Narejea hapa, kuna watu akikuweka kustati, maana yake huko mochwari, maana yake huko ndani ya morgue. Kuna watu wa ile aina hapa, ukiona ameweka mtu kustati, utaona kuna kapicha kadogo kanaangusha machozi ya blue. Haiwezekani akuweke kustati ukiwa hai. Anachunga ufariki, anachunga uondoke, kisha aandike misemo ya kusema, oh, ulikuwa mtu wa maana, kwa nini hivi mbio unaenda wapi? Tutakukumbuka daima. Niambie maneno yale nikiwa hai, sababu nitakapokufa sitaweza kuyasoma na kuyasikia. Kama kuna muda ya kufanya mema, kama kuna muda ya kuniambia mazuri, ni leo nikiwa hai. Niambie wewe ni mzuri, mchungaji mwema, unafundisha. Leo niambie, nikiondoka funga kinywa, sababu sitakusikia tena. Tujifunze kutendeana mema tukiwa hai. Nisichunge ufikie msitiasio mahali ambapo hautafaidika tena kwa mema ninayoyatenda, ndipo niyatende. Kuna watu ambao hawasaidii watu, lakini anapokufa anauza serikali ya shehe. Kuna watu ambao wanakuwa hospitalini wanasubiri wapokee msaada wapate matibabu, hawapate watu wa kuwasaidia. Wanapokufa mbuzi zinakufa na mitogari korteshe kubwa, na mwenye anakosaka mtogari ya kumpeleka kuopeta, akikufa hatokake kumoto, anatokana na mtogari ya kumpeleka maziko. Ikiwa wakati alikuwa hai alikuwa na bezo ya mtogari ya kumkimbiza kuopeta ili aweze kupata wokovu, ili aweze kupata matibabu. Nawe ulikuwa na namna ya kumsaidia, haukumsaidia. Unasubiri afe, halafu ukafunga kazi, hauende kazini, unaenda kumshindia sababu ya kumpeleka makaburini. Jifunze kufunga kazi. Kadiri mmekaa pale, Mungu awabariki sana. Mumeacha kazi zenu kwa ajili ya kuja kunisikiliza. Alafu nikikufa nyie mko na droit ya kufunga tena kazi, mnaenda kumaziko. Lakini wenye hawiko hapa wakifika nitafufuka na kuwachapa fimbo. Tujifunze kutendeana mema tukiwa hai. Narejea, tujifunze kusaidiana, kuambiana maneno mazuri tukiwa hai. Na watu wana wazazi wamewasahau mahali walipo. Ikitokea mzazi amekufa kwa village, unalipa vol juu ya kwenda zika mzazi. Ikiwa alipokuwa hai, hizo pesa za vole haukumtumia zimsaidie. Kuna wale ambao wanakaa na wanawake bila kufunga harusi, lakini mke wake anapokufa anamzika na voile. Ikiwa alishindwa kumvalisha voile akiwa yuko hai. Unaona maiti ndani ya gereza imelala vizuri, wameitia na meka, wanaongeza juu yake, wanamfunika hata shepu. Ikiwa alitamani kuivaa akiwa hai, haukumupa nafasi, lakini baada ya kuitwa maiti unajipumone na unatosha franga mahali ulipoziweka. Wewe mwenye ulikuwa unasema krize ndio inaacha haufungi harusi, unapata pesa za mazishi. Andia, tujifunze kutendeana mema tukiwa hai. Kanisa, unapoona mtu katika uhitaji, usingoje afe ili umufanyizie kitu. Ufanyizie kitu wakati anahitaji. Usikuye nifanyizia kitu na sina nacho besoin. Amen. Haleluya. Fanyizia wazazi wako mema wakiwa hai. Watii wazazi wakiwa hai. Watakapokufa hawatakuambia tena. Alafu kuna watoto bandia ambao walikuwa desorgueilleux, ambao walikuwa hawawatii wazazi. Wazazi wanapokufa wanalia, mama unatuacha yatima, mbona ulikuwa haumsikii? Tujifunze kusikiana, tujifunze kuwatii wazazi, tujifunze kuwatii viongozi, tujifunze kuwapenda wachungaji. Kama kuna muda ya kuandika juu ya statut, Révérend Arioste tu es mon père spirituel, c'est maintenant. Hapana baada ya kufa baba wangu wa kiroho, ikiwa hakukujua ya kwamba hata ni baba yako. Amen. Kila mara ninapofundisha juu ya hii upendo nasema ikitokea ninakufa, Kama haujawahi niweka kustatia usiniti yake, sababu wote watakao niweka wataniona nyumbani kwao. Nilipokuwa hai haukuniweka juu ya stati, napokufa kwenye Facebook unaona kama hii foto ya mtu ku Facebook himisha ya ashakuwa vedette. Ambia jirani, mwalimu anasema umweke kustati leo. Baada ya kufa ukimweka atafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke wa Sunemi akawatendea mema watumishi wa Mungu, na zaidi ya kuwatendea mema, katika kuwatendea mema akagundua ya kwamba, tafadhali kijana, tuko kanisani, hatuko nyumbani. Kila mara alipokuwa akiwatendea mema, kuwafanyizia mazuri, kuwapa chakula, kuwapa maji. Alafu Biblia inasema akaenda karibu na mume wake, akaambia mume wake ya kwamba huyu baba ambaye anapita kila mara hapa kwetu ni mtakatifu wa Mungu. Huyu baba anayepita kila mara hapa kwangu ni mtakatifu wa nani? Wa Mungu. Kwa macho ya kiroho akaanza aona utakatifu wa Mungu ndani ya maisha ya Elisha. Akaanza kumwambia mume wake ambaye hakupewa neema ya kugundua, akaanza kumwambia huyu ambaye anapita kila mara hapa, ambaye anakula hapa ugali, anakula mchele, anakula samaki, anakula nyama, huyu kila mara anayepita hapa ni mtakatifu wa Mungu. Kisha akaambia mume wake, tumjengee, tumfanyizie chumba cha juu, na itakuwa wakati anapopita hata kula na kuenda lala kuhoteli, atakula na kulala apumzike, baadaye ataenda. Hiyo ni sadaka ya aina ya pili. Sadaka ya kwanza aliyoifanya mama ni kuhudumia mtumishi kwa njia ya chakula. Anamhudumia mchungaji kwa njia ya chakula. Anawapatia watumishi chakula kila mara wanapopita, anawapa chakula, anawapa chakula. Lakini hiyo chakula haijawahi msemesha Elisha. Anakula minofu, anapomaliza anasema asante, na kisha anaenda. Alikuwa anasubiri sadaka ya aina ya pili, iliyo sadaka ya utofauti, sadaka inayoongelesha kinywa cha Bwana. Nimewaambia jana, sadaka ina uwezo ya kuzungumzia masikioni pa nani? Pa Bwana. Sadaka zina uwezo ya kuzungumza. Alafu akafanya nyumba, akaweka kitanda, akatia mahali pa kuweka koti, mahali pa kuweka taa, akafanyiza chumba salama kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Biblia inasema ilipokuwa siku moja Elisha akipita akaingia akakula, kisha wakampandishia mhitaji apumzike. Alipofika akaona godoro, akaona chumba kimepangwa, kimeandaliwa vizuri. Biblia inasema akageukia Gehazi akasema, huyu mwanamke tumfanyie nini? Mwite hapa. Siku zote anakula mikate, hajawahi uliza tumfanyie nini. Siku zote anapokea sadaka za chakula, hazijawahi sukuma moyo wa Elisha kusema. Nimesema pale semesta ya kwamba kuna zingine sadaka tunazitoa hata Mungu hazikubali. Kuna zingine sadaka tunaziweka ndani ya negea, na mchungaji anakuja ananyangua negea pamoja na wazee, wanasema Mungu pokea hizo sadaka, wana wako wamezitoa, uzikubali. Mungu anasema hizi sitakubali, sababu wametoa kinyume ya namna nilivyokubariki. Ikiwa hata sisi wachungaji tumeomba Mungu pokea, Mungu kubali, anapoangalia anaangalia fulani nilimbariki hivi, ameleta seksa, fulani nilimbariki hivi, ameleta milfra. Mungu hakubali sadaka sababu tumeitoa. Mungu anakubali sadaka inayotoka juu ya moyo, inayoambatana na yale aliyoyafanya na inayomrudishia utukufu. Hii ndiyo sadaka ambazo Mungu anazikubali kila mara. Nimefundisha juu ya Kaini na Abeli ya kwamba Kaini alitoa sadaka Haikukubaliwa mbele za Mungu. Ukienda katika Matendo ya Mitume, mahali ambapo wanaeleza habari za huyu bandia aliyeuza shamba lake na baadaye akaleta fungo hekaluni akavicha kidogo Anania na Safira, sadaka zao hazikukubalika mbele za Mungu. Nawaambia Wakristo, nasema na sauti ya chini, kuna sadaka nyingi sana tunazozitoa, lakini Mungu anapoziangalia anazikataa. Nimerudia katika maisha ya Yesu. Biblia inasema siku moja akasimama kwenye legea, matajiri wakatoa, na pia mjane mmoja akatoa siki mbili. Kisha akasema huyu mjane ametoa vizuri kuliko wote, sababu siki mbili ilikuwa ni yote aliyokuwa nayo. Lakini matajiri walitia par formalite, walitia katika ukawaida. Ninataka katika hii mwaka unapotembea pamoja na Mungu, unapomfuata Yesu, unapomtumikia Mungu, ufanye katika hali zinazoambatana na ngojeo la Mungu katika maisha yako. Usiwe unafanya kazi na ukachoka bure. Biblia inasema kuna siku ile itakapofika, wengi watafika mbele za Bwana wanasema, Bwana, kwa jina lako tulifanya miujiza, kwa jina lako tulitoa sadaka, kwa jina lako tuliimba, kwa jina lako tulihubiri. Atasema nini? Ondokeni, sikuwajua. Maana yake unaweza ukafanya kazi kwa jina la Yesu, ukatoa sadaka kwa ajili ya sifa, na pia Mungu akazikataa, sababu hazikuambatana na mapenzi yake katika maisha yako. Sadaka hii ya mara ya pili iliyokuwa sadaka kubwa na nzuri, Biblia inasema ya kwamba Elisha akamtuma Gehazi, ita mwanamke. Mwanamke akakuja, wakamuuliza, unataka tukufanyie nini? Akasema, mimi sihitaji kitu, najitoshelea, nina maisha mazuri, nina faranga, nina manyumba, mashamba, watumishi wanaofanya kazi, sihitaji tena kitu. Acha niwaulize, eske ni kweli alikuwa hahitaji tena kitu? Alikuwa anahitaji kitu, lakini sababu ya miaka kupita na uzee kufika, alikuwa ameelewa shida na akaiona kama tena haiko beswe. Jua alikuwa amejua ametoka mtaa yenye inaweza kumrahisisha kupata mtoto. Maana yake kusema, haijalishi kama umekatishwa matumaini na miaka, haijalishi kama umekatishwa matumaini na watu, haijalishi kama matumaini yako yamemalizika sababu ya hali fulani, haiseme ya kwamba Mungu amemaliza kufanya na kujibu maombi yako. Anaweza akayajibu hata na huko ndani ya desespoir na akaonesha uaminifu wake katika maisha yako. Mungu si kama wanadamu. Mama, unaenda wapi? Unaenda kudaa? Ninaweza kuwekea mikono na ukakuwa mzima. Kaa pale, nitakuombea. Ukuwe na kuja mbele za Mungu tukijua kipi tunakitafuta. Alafu mwanamke akasema sihitaji kitu, na katika namna yake ya kujibu akaonesha kizi hahitaji kitu. Wakamwambia kama hata umekuwa na yale yote, tunaweza kukupatia favor, tunakusemea mbele ya presida akupatie nafasi. Akasema ile sihitaji, sababu nimekaa pamoja na watu wangu kwa salama. Alafu akarudi. Elisha na Gehazi wakafanya reunion, wakaulizana, huyu mwanamke amefanya kitu kikubwa, amefanya kitu kizuri, kitu ambacho kimekuwa kugumu, amekifanya huyu mama, tumfanyie nini? Alafu Gehazi akapata maono akasema, mwalimu, kila mara tunafika hapa, tunapita hapa, sijawahi kumuona mwana, sijawahi kuona mtoto hapa. Akasema mwite kwa mara nyingine. Unaona, mwanamke alifanya sadaka kwa mara ya kwanza iliyokuwa sadaka ya kawaida. Kwa mara ya pili akafanya sadaka iliyogusa moyo wa Elisha. Na kwa mara ya kwanza wakamuita akapana jibu iliyo ya kawaida inayoambatana na sadaka ya kwanza. Lakini sadaka ya pili isiyokuwa sadaka ya kawaida ikazungumza kwenye masikio ya Gehazi Ikasema ndani ya nyumba mahali mnaishi hapana mtoto. Gehazi akapata revelation kwa njia ya sadaka mama wa Sunemi aliyoiachilia, akasema hapa hakuna mwana. Na wakati sadaka inaposema haisemake mizaa, inasema na kuidentifie le vrai problème de ta vie. Alafu akamwita, hawakuongezaka muuliza hauna mtoto, wakampatia ordre, wakasema mwakani kwa siku kama hizi tulizo nazo leo utakumbatia mwana. Hajawahi waambia iko na besoin ya mtoto, lakini sadaka imeshishote kunako masikini, ya kwamba hata kama anasema iko salama, lakini kuna kitu kimoja amekikosewa. Mwakani maana yake kwa mwezi kama na huu, kwa siku kama hii ya leo, wewe Msunemi, mwanamke wa Sunemi, utakumbatia mwana. Alafu akajibu akasema, wewe mchungaji, wewe mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, acha kuniambia uongo. Haone gizi nimezeheka, haone gizi miaka imepita, haone gizi sina tena uwezo wa kufanya mtoto. Elisha hajawahi jibia kwa yale maneno, akamwambia mwakani, sababu sadaka ina uwezo ya kusemesha neno ambalo halitarudi nyuma. Biblia inasema mwaka mwezi ile ile ilipofika, mwanamke wa Sunemi akajikuta anazaa. Sauti sisikie sawa tena. Kwa mwaka inayokuja mwezi ile ile, mwanamke wa Sunemi akazaa mtoto. Hakuzalaka fille, akazala garçon, jinsi mtumishi wa Mungu alivyomwambia. Akaanza sema, sasa leo nimejua jinsi Elisha uko nabii, leo nimejua jinsi Elisha uko mtumishi wa Mungu, leo nimejua jinsi Elisha unasemaka kweli. Leo akaanza kumsifia Elisha. Alafu Biblia inasema Elisha akapita akaenda kwenye kilima kwenda kumzungumzia Mungu, akaenda kumshukuru Bwana, akaenda kupokea nguvu mpya. Alafu mtoto akabaki akakomaa akafikia âge fulani, akaenda kumwaso ama katika mwaka wa mavuno mahali baba yake alipokuwa akitumika. Wakati anafika mahali pa mavuno, Biblia inasema kichwa yake ikafanya nini? Kichwa yake ikaanza luma. Akaambia baba, kichwa inaluma. Baba akasema umrudishe kwenye mama yake, umrudishe kwenye mama yake aende apumzikie pale. Wakamrudisha kwenye mama. Mama akamkamata akamweka kwenye magoti. Biblia inasema mtoto akakufa. Mtoto alipokufa, na furahia hekima mama aliyoitumia. Akajua ya kwamba huyu mama wa Sunemi, akajua ya kwamba kama huyu mtoto alitoka kwa Mungu, anaweza akapokea uzima kwa Mungu. Hakumupeleka kwa mfumo. Nyie mko wa Kristo, maprobleme zinawashinda, mnazipeleka kwa wafumu. Unakuwa mgonjwa, magonjwa inakushinda, pahali ukuye uombewe kanisani, unaenda kwa mfumo. Unakuwa na shida ndani ya maisha yako, pahali ukuje Bwana akusaidie, umtafute Bwana, ama uje umtafute mtumishi wa Mungu akuombee, unaenda kuwatafuta watu ambao ni warosikrisio, wachawi, ndio wakutendee ishara. Mwanamke huyu alijua uwezo, akajua prinsipe ya kiroho ya kwamba kitu ambacho kinapatikana mu presence ya Mungu pale ndio kwenye chinaponeaka. Mungu amekupatia neema, umekuwa na karama ya uimbaji, lakini unaichunga mubaraga. Mungu amekupatia neema, umekuwa mzee wa kanisa, umekuwa mchungaji, umekuwa mtu wa aina hii ama ile kanisani, alafu unachunga ile post muzambi. Ndiyo maana unaweza ona ndani ya kanisa watu Ambao wanagaagaa katika maovu, wanafanya vitu visivyompendeza Mungu, ikiwa vitu ambavyo vimewapatia nafasi ni jina la Yesu. Kama unajua kitu ulicho nacho Mungu alikupatia, kilinde dans le principe de votre Dieu. Unakilinda katika mikataba, sheria za Mungu aliyekupatia. Unajua wachawi wa Freemason, wa Eckankar, wa Rosicrucien, Marotari wanajua kulinda vitu vyao kwa uwezo wa Mungu aliyewapatia. Hauwezi ona Rosicrucien anakuya linda vitu vyake mkanisa, hapana. Hauwezi ona mchawi mwenye analinda vitu vyake mumaombi, hapana. Anavilinda katika nguvu na uwezo zilizowapatia vile vitu. Lakini sisi Wakristo tunapokea kwa Mungu, tunaenda vitungia msambi, tunapata maparsele zetu kwa Mungu, tunazifanya malogement ya maempidike, tunapata mbaraka kwa Mungu, zinatufasilite kukuwa impur devant notre Seigneur. Mwanamke wa Sunemi akajua mwenye alitia huyu mtoto mtumbo akamleta kwa hii familia, pahali ya kumpeleka maziko na mrejesha kwake, anaweza kuwa na uwezo wa kumrudishia uzima, sababu anajua uzima iliyomleta ndani ya tumbo ilitoka wapi. Biblia inasema akamwambia mume wake, nitumie punda moja, ninaenda kukutana na huyu mtu wa Mungu, ninamfuata mahali anapoelekea kila mara, niende kuzungumza naye. Mume wake akamuuliza, uko salama nyumbani? Akasema ni salama. Mtoto ashakufa, lakini anasema ni salama. We problemu ya kukosa chakula ya magharibi nataka unahandavuka mpaka unasumbua karti. Maiti iko mnyumba, Bwana anamuuliza, mke wangu unalaga kupunda, eske kule ni salama? Anasema baba, endelea kufanya mavuno, mambo iko. Hii ndiyo iliacha mtoto akafufuka. Angeliambiaka baba mtoto amekufa, angelikufa kweli kweli, sababu Biblia inasema katika Methali, uzima na mauti iko juu ya nini? Ya ulimi. Angelisemaka baba, vitu haviko salama, ule mtu wa Mungu ametudanganya na mtoto amekufa, hakika mtoto angelikufa. Lakini akasema baba, usiogope, endelea kufanya mavuno, kuwa kule tena mwezi, huku nyumbani tuko salama, ninaenda kumuona mtu wa Mungu nizungumze naye. Ingalikuwaka we kwanza, mtoto hakufa, akazimia mtoto wako tu, tunamkutanisha na mikwembo shalitia kukichwa, unalalamika, ndio umeona shetani mnyumba. Mtoto tu kafia kadogo kukichwa, salama inakosa mnyumba, na kanisani haufiki tena. Shida ni nini mama? Mtoto anagonjwa, mtoto anagonjwa, sababu tu ya kafie. Mama huyu attitude ya niveau ya spirituality yake ilikuwa kubwa sana. Mtoto maiti iko mnyumba, lakini anasema ni salama. Wanamuuliza mama, uko salama? Anasema ni salama, babakia kule. Mtoto wako tu anasikia kadiare kidogo, baba fulani toka Bunia kuya, mtoto ni mgonjwa, kuya mbio baba. Mama Msunemi akasema baba, bakia kule, mambo iko salama. Hapakuwa wa Elisha wawili. Elisha alikuwa mmoja aliyekubalika na Mungu katika taifa. Gehazi alienda na fimbo akaweka juu, hata kama amepewa ruhusa na Elisha, muujiza haukutokea. Unifuate vizuri wa Kristo. Najua kila mara ndani ya kanisa letu la CBK hatuweke mkazo juu ya hii mafundisho. Ndiyo maana unaona Wakristo wanagonga gonga milango zisizokuwa sawa na maisha yao inabaki vile vile. Kama Mungu amemtuma mchungaji Arios ili awe Elisha wa familia lako. Kama Mungu amemtuma mtumishi Arios akifanya hapa miaka 3, miaka 4, kama hawajamtuma mwingine, yeye ndiye Elisha wa familia lako. Arejee, munifuate vizuri na baadaye mtanipa amina. Siku zote hawajaleta kuremplacer Arioste hapa. Arioste ndiye Elisha hapa.
Wengine wote ni magehazi. Hata wao wazee wa kanisa ni magehazi. Mnifuate vizuri, najua kipi ninachokiongea. Kuna watu wengine wanazania wamekuwa wazee, wamekuwa ekivalana na Elisha. Kukulia meza moja na Elisha haikufanya kumfanana na Elisha. Unaweza lala kitanda moja na mimi, hatuna maono molelea. Tunaweza jifunika blanketi moja, hatutakuwa na ndoto sawa sawa. Mimi naota naenda mbinguni na tuko kitanda moja, blanketi moja, drape moja. Wakombolewa waseme amen. Nasikia roho ya kurekebisha. Mungu anasema na watu wa aina ile katika kanisa hili. Mimi siko nabii wa kutabiri ngoma ikishalia, natabiri katika ukimya. Najua kuna mtu anasema mchungaji alimwambia tuambie, mchungaji wenu hajaniambia, ni Mungu ananiambia niwaambie. Kaka fulani akiombea watu wanaonaka miujiza. Haule ndio pastor wetu. Zaidi sana nyinyi waombaji katika makanisa mfanye angalisho. Kupewa huduma ya kuwa muombaji kanisani, wanakupatia intercession uisimamie, haijakufanya kuwa equivalent na Elisha. Kukufanya presidenti ama presida wa diakoni ama presida wa jeunesse haijakuleta même degré ya spiritualité pamoja na Elisha. Uko Gehazi mbele ya Elisha. Nimesema mahali pengine ya kwamba hata kama anaweza kuwa na miaka za kidogo kuwazidia, yeye ndiye Elisha, hakuna mwingine hapa. Wanaokubaliana nami wamchapie Bwana makofi. Kama unakaa na mtu hachape makofi, huyo ni Gehazi. Tumeziona katika makanisa, mchungaji anasema na mzee fulani anasema, na fujo inajaa ndani ya kanisa. Na waonya wa Kristo, msiwafate wazee, ni magehazi, mumfuate Elisha. Wazee walio wazuri ni wazee wanaomfuata Elisha, hao ndio mtawasikia. Wanaompinga Elisha muwakemee kwa jina la Yesu. Gehazi akaenda akafanya formula, alikuwa amepewa formula. Unaweza kuwa Gehazi na unajua hata unaweza kuwa Mkristo, unajua na maneno ya Mungu, unajua jinsi Mathayo sura 7:7 inasema ombeni mtapewa, unajua zile maverseso hazijakufanya kuwa Elisha. Gehazi alikuwa amepewa instruction, enda na mtu utafa. Unaweza jua maformula, unaweza jua kupanga maneno ndani ya maombi. Kujua kupanga maneno ndani ya maombi sio majibu ya muujiza. Na watu wengine wakijikuta wanakuwa eloka kushinda mchungaji, wanawaza wao ndio wamepakaliwa mafuta kuliko mchungaji. Hapana, tulia, unaweza kuendelea mbele tukitumika katika utiifu wa Elisha. Amen. Wakakuja nyuma ya Gehazi, wakafika. Gehazi akasema mtoto hakuamka. Mtoto hana probleme na Gehazi. Haiko Gehazi ndio alimletaka, Elisha ndio alimletaka. Yeye ndio anajua alitokaka wapi, na yeye ndio anajua roho inaweza kurudi namna gani. Alafu Biblia inasema akaingia, akaangalia mtoto, akazinyosha juu yake, akazunguka tena, akazinyosha juu yake, mtoto akaanza kuchamuka, akazinyosha tena juu yake, akapiga chafya. Sisi tunaitaka tihia katika lugha yetu. Alafu akawa mzima. Akakamata mtoto, akaambia Gehazi, ita mama wa mtoto. Gehazi ni mtu wa kutumiwa tu, ita, fanya hivi, fanya, anajilimite pale. Lakini kunakuwa watu wengine wanapopewa kwa neema, hata watoto wanaacha kuwabariki ndani ya makarti. Na wewe na ujinga unapatia mtoto Gehazi amubariki ndani ya kartie.
Gehazi ni mtu wa kuambia fanya hii, fanya hii, enda pale, kuja hapa. Kama hawajamwambia hapana, enda pale, fanya hii, kula hii, usikule hii, ambia hii, fanya hii. Hii ndiyo kazi ya Gehazi. Halafu Biblia inasema tukimalizia ya kwamba mtoto akawa mzima. Nimesema muujiza ya mtoto inatoka katika sadaka kwa nafasi ya kwanza. Sadaka ikamleta mtoto, ikazungumzia kwenye masikio ya Gehazi pamoja na Elisha. Sadaka ikamfufua mtoto kwa mara ya pili. Sadaka iliacha tena Elisha akajua yaliyo ndani ya roho ya mama pasipo kumwambia. Fanyeni angalisho na mahali mnapotolea sadaka zenu. Kuna mahali unaweza ukatolea sadaka na mtu aliyepokea sadaka zako akawa na esprit superieur juu ya roho yako na akakontrole maisha yako. Ninyi mnaozunguka zunguka kwenye vyumba vya maombi huko mahali walipo manabii, na waambia leo hata wafumu wamebeba Biblia. Wafumu wengi wamechukua Biblia kama na hizi, sababu wamejua tumewahubiri msiende kwao, wamefanya mabanda huku. Na ndiyo maana unaweza kuya anakuambia basi kulingana na shida utatoa kuku, unatoa kuku, maisha yako inaharibika ndani ya kanisa. Ambia jirani yako achana na mpupukano. Unajua mpupukano inaweza ikakuletea magonjwa ya aina mbili. Hailetake vitu vitatu. Mpupukano inaletaka vitu viwili. Sote inaleta constipation ama inaleta diarrhea. Ndiyo maana nyote mnaotangatanga, Roho wa Bwana ananiongoza niwaambie, mkae hapa. Hichi ni kisima Bwana amekiandaa, amekitengeneza kwa ajili yenu, kwa ajili ya sifa zenu, kwa ajili ya afya zenu, kwa ajili ya miujiza yenu, kwa ajili ya majibu yenu. Bwana amefanya Kabondo kwa ajili ya kukutana nanyi. Amefanya madhabahu hii ili iwe nafasi pa kukutana nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako tulia hapa Kabondo. Ambia tena jirani, hapa Kabondo kuna Mungu. Mwambie bie Mungu haiko Makiso, iko hapa Kabondo. Wa Makiso iko hayo juu ya watu wa Makiso, wa Simesta iko hayo juu ya watu wa Simesta, na wa Kabondo iko hayo juu ya Wakabondo. Wewe wa Kabondo ukienda kule chini umepotea. Hamunielewe vizuri, mnapiga kelele bali hamjaelewa. Kanisa lile limejaa, msilitamani kuenda pale. Mungu amelitengeneza lile kanisa kwa sababu ya watu wengine, si nyinyi. Lakini Mungu ameifanya Kabondo kwa ajili yenu. Pakiwa semina, mkae hapa, mumsikilize Mungu hapa, atajifunua kwenu, atawagusa, atawatembelea, atawaponya magonjwa hapa Kabondo. Kuna watu hapa wana roho ya wakisikia mhubiri kwa fashi fulani wanaenda, wakisikia tena amepandia juu wanaenda, akienda ngapo tena wanaenda. Ikiwa kama mhubiri ndiye amekuwa Mungu, Mungu yuko hapa kwenye madhabahu yenu. Mtulie hapa, mumpendeze hapa, mtumikie hapa, mumtii hapa, mumtafute hapa, naye atajifunua kwenu. Amen. Nadhani nikimalizia pale nimeongea kitu. Wakarejeshea mtoto mjane, wakarejeshea mtoto mama huyu wa Sunemi. Halafu kwa nafasi ya mwisho nimesema ufufuko wa mtoto inatokana na confession positive ya huyu mama. Confession ile iko positive ya huyu mama. Hata kama anaona maiti, lakini kinywa inasema ni mzima. Hata kama anaona amekufa, anasema ni salama. Mtu asijuake gizi mwako haukukula hata kudharau. Hata kama unyumba imekushinda, usiwaambie majirani, watakutangaza. Jua kumwambia Mungu aliyekupa unyumba atengeneze unyumba kuliko kuwaambia majirani, watakuumiza zaidi, watakuumiza tena na tena. Lakini muambie Bwana, wewe ndiye umenipa kazi hii, Sema leo nimelala njaa, lakini kesho itakuwa kuzuri. Hata kama umekosewa pesa leo za masomo, ambia Bwana, ninajua kesho utanikumbuka. Usifanye dhambi kwa ajili ya kutafuta maisha. Maisha mazuri tunayapata ndani ya Yesu. Ndiyo maana mnapoandaa sadaka zenu, mujifunze kufanya sadaka zilizo na uwezo ya kuongea, na Bwana awabariki.